Karibu mpenzi mtazamaji katika mwendelezo wa masomo yetu ya HTML, na hili ni somo la sita katika mfululizo wa masomo haya. Na katika somo letu la sita leo ni fupi sana, tutajifunza tu kwa ufupi namna kuweka linki kwenye menu ambayo tumetengeza kwenye somo la tano. Kwa hiyo moja kwa moja tunaingia kwenye folder letu hili, tunakwenda kutengeza linki nne ambazo zipo kule, linki nne ambazo tunakwenda kuzilinki kwenye menu yetu. Kwa tunatengeneza faili la kwanza tunaliita video.html. Tengeze faili la pili tuliite contact.html. Faili la tatu tuliite android.html na faili la nne tuliite html.html. Okay, tuweke chochote kwenye mafaili haya. Android hapo, this is Android. Weka chochote kwenye contact, so kusave. Weka chochote kwenye HTML hapa, so kusave. Weka chochote kwenye video hapa. Okay, tayari hapo. Tunarudi hapa. Hii ndio ilikuwa file letu na ndio menu ambayo sasa tunakwenda kuwekea link. Pia nataka tuongeze link nyingine hapa. Okay. Kwa hiyo hapa kwenye Android tunaweka link ya Android, faili ambayo tumelitengeza kule ambayo ni android.html. Kwenye link HTML tuweka faili tulitengeza ni html.html. Hapa kwenye video tuweka faili la video video.html. Kwenye hapa kwenye contact tuweka contact.html. Na hapa tayari tumeshaweka link, external link, external link https pano. Okay, hebu tucheck je menu zetu zimekaa. Tuki click Android tumerudi kwenye Android, ipo sawa hiyo. Tuki click HTML tumeweka HTML page, ipo sawa hiyo.
Tukiklik kwenye video tunakuja video page. Tukiklik kwenye contact tunakuja contact page. Aha. Na hapa hii iko nje ya button, ndio maana ina button. Wacha tuirekebishe vizuri, ikae ndani ya button. Button kulikuwa na spelling error hapa, button. Kwa nao vile vile hii web tukiklik hapo inatakiwa tupeleke kwenye website tuloiweka pale ambayo ni bongoclass.com. Tasumbua kulingana na mtandao kovyo, lakini hiyo hapo imesha load bongoclass.com. Hiyo hapo nimekliki pale kwa kuwa ndio link ambayo nimeweka. Kama uliona hapa nimeweka link ya bongoclass.com nyuma hizi kodi. Kama unavyoona hapo niliweka link ya bongoclass.com, hii hapa bongoclass.com. Hapa hii tunaita live link, maana hii ni link ya outside external link. Kwa na link hizi nyingine zimelinki humu ndani. Zimelinki mafaili kwa humu ndani humu, lakini hii imelinki nje. Kwa nimetumia HTTPS kwa ajili ya usalama zaidi, Hypertext Transfer Protocol Secured, kwa maana inakuwa secured link ambayo inakwenda kufungua inafunguka katika, lakini ikiondoa S itafunguka pia, lakini inakuwa sio secured. Check mfano hapa. Hiyo hapo. Nikiklik hapa, yes, imefunguka lakini sio secured. Kama unavyoona hapa kuna HTTP. Mwanzo palikuwa pana HTTPS ambayo ni secured, lakini vile vile hata nikitoa nikaweka bongoclass.com haimaanishi kwamba haitafunguka. Wacha tucheki hapa, save. Haijafunguka. Kuna sababu nyingi, kwa sababu hii sio real device. Situmii device kweli, hii ni sio real device. Lakini kama ningekuwa ninatumia simu ya kiukweli basi ingefunguka wala hamna shida. Kwa hapa situmii simu ya kiukweli, natumia emulator, Android emulator. Kwa hiyo kama utatumia simu ya kiukweli itafunguka. Tuachane na hizo. HTTPS hapo. Kwa hiyo ndio external link hapo, ishafunguka hivyo. Hii ndio bongoclass.com, website ya bongoclass.com, na hii ndio menu. Menu hii hapa ipo wazi kabisa, mtu anachagua anapotaka yeye, akiingia app anakwenda kufungua app zote ambazo zimetengezwa na kampuni hii ya bongoclass ambazo tayari zipo Play Store kule, unaweza kudownload. Okay. Kwa ufupi somo letu la sita limeishia hapa, lilikuwa fupi tu kuonyesha namna kutia linki kwenye menu. Tukutane somo la saba, ambapo katika somo la saba utajifunza sasa namna kuweza kuikodi website yako kuanzia mwanzo kulingana na somo la kwanza mpaka somo la sita. Utajifunza namna kutengeza website. Kisha somo la nane tunakwenda kuweka live iweze kupatikana na watu waweze kuidownload website hiyo. Kwa ufupi ndio mwisho wa somo letu. Tafadhali subscribe na endelea kuwa pamoja nasi tutakapojifunza mengi zaidi kuhusiana na teknolojia, namna kutengeneza website, blog na Android application. Karibu sana.